Gharama za mwisho ambazo zimewekwa katika kitita. Tarehe 4 Januari 2024, mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu wizarani tulifanya kikao cha pamoja na wadau wa NHIF ikiwemo wamiliki wa vituo au hospitali binafsi, Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, Kamati ya Afya chini ya BAKWATA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania TIRA, Chama cha Madaktari Tanzania MAT na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa lengo la kusikiliza hoja za wadau na hoja za NHIF. Kufuatia 4 Januari 2024, Wizara iliamua kusitisha utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF cha mwaka 2023 na kuunda kamati serikalini, sekta binafsi na taasisi za bima kwa ajili ya kuishauri serikali. Walikuwa wakakutana wakasikiliza hoja za NHIF, wakasikiliza hoja za hospitali binafsi. Walifanya vikao vingi na nimesikitishwa, tunao ushahidi wa maandishi, barua walizopelekewa na minutes walizokaa katika hiyo vikao. Baada ya kuitwa, kamati ile ikaenda mpaka ndani, ikaja na vigezo. Lakini pia nataka kuhusu maboresho ya kitita ambacho NHIF ameleta pamoja na hospitali binafsi yameletwa bila kuathiri upande wowote. Lakini nataka kutumia fursa hii kuishukuru sana kamati ya wataalam ya Dr. Saqware. Wakaniambia waziri na vigezo vitatu. Sasa leo after watuambie kama vigezo vilivyowekwa na kamati hawakubaliani navyo, kwa sababu hakuna vigezo vingine. Gharama dawa umeinunua kiasi gani, gharama za uendeshaji na faida. Waje mezani waseme mmetuwekea faida ndogo. Waje mezani waseme dawa hii haiuzwi bei hii. Ndio ushahidi tunao, sio tu kusema hatutaki kitita. Leteni hoja zenu mezani. Kamati ya Dr. Saqware kwa kweli binafsi naipongeza sana, kwa sababu pia huko nyuma kumekuwa na maoni ya wananchi kwamba gharama za sekta za huduma za afya zinatoko katika ununuzi wa vifaa na vitendanishi. Kama mtu anafanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, kamati ikapiga mahesabu, tunanunua vifaa, vinatumika vifaa gani na vitendanishi vipi, lakini vifaa vitendanishi vinavyohitajika, atakuwepo daktari, atakuwepo muuguzi, atakuwepo mfamasia, atakuwepo mtu wa usingizi, atakuwepo mtu wa maabara. Kamati imeweka vigezo, after watuletee vigezo. Dr. Saqware imeenda mbali, ikasema tunaweka uchakavu wa vifaa vinavyotumika, wakaongeza kigezo cha 5 gharama za uendeshaji, kigezo cha 6 wastani wa faida. Ndugu zangu, nawaomba after warudi kwenye meza ya majadiliano. Kamati ya Dr. Saqware imeweka vigezo, walete vigezo vyao, waseme vigezo hivi havipaswi kutumika katika kukokotoa gharama au bei za huduma za afya. Kwa hiyo mimi waziri, baada ya kupata taarifa ya kamati ya wataalam chini ya wenyekiti wa Dr. Saqware, haisikuishia hapo, nikaita kikao kingine tarehe 20 Februari au 17 Februari, tukawaita AFTA, tukawaita Christian Social Services Commission, tukawaita BAKWATA, tukawaita TIRA, tukawaita Chama cha Madaktari na NHIF. Taarifa ile ikawasilishwa kwao. Hakuna hata mwanachama mmoja wa AFTA. Wakaniomba waziri, tumesikia taarifa ya kamati, tunaomba sasa tukaangalie zile calculation models, kwa sababu ndio vigezo, hawana vigezo vingine. Wanachama wa AFTA alisema hawakubaliani na vigezo, wakaomba wapate muda sasa waangalie, wakokotoe inaenda au hailipi. Tukaridhia. Lakini pia suala hili tuliliwasilisha bungeni.
Kupitia kamati ya Bunge ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi ili kupata maoni na ushauri wao. Habari njema, hakuna mtu yoyote hadi sasa ameweza kujenga hoja ya kukamoi ndiyo atakayelipwa daktari bingwa aliyopo hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine. Hakuna ubaguzi. Pesa atakayolipwa daktari bingwa wa Muhimbili ndio atalipwa daktari bingwa wa Katavi, daktari bingwa wa Rukwa, daktari bingwa wa Kigoma, daktari bingwa nchi yoyote Tanzania. Pesa atakayolipwa daktari wa kawaida aliyoko Dar es Salaam ndiyo atakayolipwa daktari huyo aliyopo. Jana nilikuwa kituo cha afya Mnazi Mmoja, atalipwa sawa. Lengo la kitita hiki pia ni kuvutia madaktari bingwa na wataalamu wengine kufanya kazi. Kwa hiyo after hii wamelikubali, lakini haya mengine wanasema wanayakataa. Watuambie kwa vigezo gani, warudi kwenye meza ya majadiliano. Kwa hiyo serikali imeelekeza NHIF kuendelea na kitita chao, lakini wazingatie maoni na mapendekezo ya kamati. Ndio maana sasa hata bei za kumuona daktari NHIF ikabidi abadilishe, arudie kama kamati ilivyoshauri. Kwa hiyo it is give and take. NHIF kuna vitu kapoteza, na after now wakubali baadhi ya vitu kupoteza, na ndio maana tumewaelekeza pia NHIF kuendelea kupokea maoni ya wadau kuhusu kitita hicho wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalize kwa kusema kwamba kumekuwepo na ushirikishwaji mkubwa wa wadau katika mchakato. Nimewasikiliza sana after mimi na timu yangu tumewa accommodate sana toka 2022 Agosti, ni kudelay tu hivi, lakini tumekuwa wavumilivu. Niseme wizara inaendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa majadiliano katika suala hili ili kupata suluhu ya jambo hili. Hivyo bado milango ya wizara ipo wazi. Tunawakaribisha after tuendelee kujadiliana maeneo ambayo hawajaridhika. Sio waseme tu hatukitaki, watuambie sitaki. Tumesikia mabadiliko ya dawa zaidi ya 700. Waseme dawa hii si sahihi, hii bei ya dawa haiuzwi bei hii. Alafu waseme uendeshaji hamkubaliani na kiwango hiki, faida hatukubaliani naye, waseme. Sio wakatae tu kwa ujumla, watuambie. Lakini nataka pangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Kwanza, tutambue kila mtoa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF ameingia mkataba yeye na NHIF. Kwa hiyo ninapenda kutoa rai kwa kila mtoa huduma wa NHIF. Hii ndiyo rai yangu kwao. NHIF. Namba tatu, kamati ya kitaalam niliyoiunda iendelee kufanya majadiliano wakati huduma zikiendelea kutolewa. Naomba kusisitiza, majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea kutolewa. Tuongee wakati huduma zinaendelea kutolewa. Toeni huduma. Ni wiki moja, mbili, tatu, njooni tukae. Serikali tumeanza kutoa huduma kwa kitita kipya. Changamoto ni moja, mbili, tatu. Na uzuri tunaenda kwenye mwaka mpya wa bajeti 2025-26, bado nafasi, fursa ipo. Kwa hiyo majadiliano yatafanyika wakati huduma zinaendelea. Nazielekeza hospitali au umma nchini kuendelea kama ni mgonjwa wa dharura, masharti ya leseni yako, masharti ya usajili wako yanakupasa kupokea mgonjwa wa dharura.